Tumkaribishe kwa shangwe Luteni Kanali Seretse Khama Ian Khama, Rais wa Jamhuri ya Botswana.
Mmoja baada ya mwingine,
Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda.
marais kutoka mataifa 9 wakawasili katika uwanja wa michezo wa Kasarani, kila mmoja akipata makaribisho yake kulingana na wanavyomjua Wakenya waliohudhuria. Marais hao wakiwa wa Uganda, Rwanda, Namibia, Gabon, Djibouti, Zambia, Somalia, Sudan Kusini na Botswana.
Ya Kidemokrasia ya Ethiopia.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam Desalegn pia akifika. Mataifa mengine 36 akiwakilishwa na manaibu wa rais, mawaziri wa masuala ya kigeni au mabalozi wa nchi hizo hapa nchini kama vile Nigeria na Tanzania waliotuma manaibu wa rais. Aidha, marais wa zamani wa mataifa mbalimbali barani Afrika walifika Kasarani. Ingawa alitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo katika uga wa Kasarani, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hakufika. Akiwasili nchini kupitia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mwendo wa dhuhuri na kufululiza hadi mkahawa alikopokelewa na kusubiri kutamatishwa kwa sherehe za Kasarani. Waliozungumza wakitoa hotuba zao fupi kuwapongeza Wakenya kwa hatua walioipiga kisiasa.
Hongera, hongera sana. The people of Rwanda send you very warm greetings and congratulate you.
We are very, very happy that this process has come to an end. We can only urge you to get to work. We were worried as your friends because this process took too long.
On behalf of your brothers and sisters from Gabon, I want to bring you a message of peace, love, and solidarity.
Kinyume na hotuba yake mwaka 2013 walipoapishwa Kenyatta na Ruto kwa muhula wao wa kwanza, rais wa nchi jirani Yoweri Kaguta Museveni hii leo akaonekana kupunguza maneno, akiwataka Wakenya kuanza safari ya kujenga taifa lao na kuondokana na siasa.
Ni amani. Jambo la pili, ustawi wa jamii, prosperity. Jambo la tatu, maendeleo, na jambo la nne, siasa. Msifikirie siasa peke yake mkasahau yale maneno matatu mengine. Asante sana.
Rais wa nchi jirani John Pombe Magufuli hata hivyo hakufika, sawia na mwenzake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki Pierre Nkurunziza wa Burundi. Licha ya kumtuma naibu wake wa rais Samia Suluhu, kutokuwepo kwa Rais Magufuli kumezua maswali kuhusu muamala wake wa kikazi na Rais Uhuru Kenyatta, sawia na uhusiano baina ya Kenya na Tanzania chini ya uongozi wake, wakati kumekuwa na mizozo ya kiuchumi baina ya mataifa yote mawili. Baadaye wageni waalikwa walihudhuria karamu katika ikulu ya Nairobi kabla ya baadhi yao kuondoka kurejea makwao. Japo wanaipongeza Kenya kwa kutamatisha mchakato wa uchaguzi, viongozi wa nchi za kigeni wanaeleza hofu zilizokuwa zikiwazonga wakati mgogoro wa kisiasa ukitokota, jukumu sasa likiwa kwa Kenya na viongozi wake kutatua masaibu yaliyopo. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Kasarani.